Zaidi ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu 500 kutoka vikundi mbalimbali 46 katika wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi wamepatiwa mafunzo ya kuwajengea uwezo kwa ajili ya kuwawezesha kupata mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 345,655,000. Mafunzo yaliyofanyika katika ukumbi wa mikutano halmashauri ya wilaya ya Mpanda ulioko idara ya maji manispaa ya Mpanda mkoani hapa. Mkuu wa wilaya Tanganyika Salehe Mbwana Mhando akizungumza kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Katavi Juma Homera amesema wilaya Tanganyika ni wilaya ya kilimo na pia wameimarisha miundombinu ya umeme, hivyo pesa hizo zitakwenda kuwawezesha wanavikundi kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli za ujenzi wa Tanzania ya viwanda kwa kuanzisha viwanda vidogo vidogo.
Jitihada ya serikali ya awamu ya tano katika wilaya yetu ya Tanganyika imeimarisha miundombinu ya nishati ya umeme, imeimarisha huduma za usambazaji wa maji safi. Kwa hiyo vikundi hivi vingi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vinakwenda kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya ujenzi wa Tanzania ya viwanda. Mikopo mingi ambayo kwa kweli tumeamua ianzie zaidi ya shilingi milioni 5 mpaka 10. Wana vikundi hao, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wengi wanakwenda kuanzisha viwanda vidogo vidogo, wanakwenda kumuunga mkono rais wetu pamoja na kufanya biashara mbalimbali. Nafahamu tumepeleka umeme Mnyagala, tumepeleka umeme Ifukutwa, tumepeleka umeme na wilaya yetu ni wilaya ya kilimo. Najua kuna mashine zitaenda kufungwa za kukoboa mpunga, kuna mashine zitaenda kufungwa za kukoboa alizeti, kuna mashine zitaenda kufungwa kwa ajili ya kusaga unga na kadhalika. Hiyo ndio Tanganyika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunataka ijengwe na wajasiriamali unaowaona humu ndani. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa tumetoa mikopo katika kata zote na ukanda wa ziwa wako hapa na kule, tunataka waanzishe viwanda kwa ajili ya kuchakata mazao tayari kwa ajili ya kusafirishwa na kuuza nchi jirani ya Kongo. Magufuli oye!
Naye mkuu wa mkoa wa Katavi Comrade Juma Zuberi Homera ambaye ndiye mgeni rasmi aliyeshiriki katika ufunguzi wa mafunzo hayo kwa kuwakabidhi mfano wa hundi ya shilingi milioni 345,655,000 ametoa pongezi kwa mkuu wa wilaya ya Tanganyika kwa kushirikiana na mkurugenzi kwa kuona haja ya kuwapa mafunzo na si kuwapatia pesa pekee.
Lakini kwa namna pekee kabisa nimpongeze sana mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Tanganyika pamoja na mkuu wa wilaya wote pamoja na wakuu wa idara na mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii. Kwa kweli wamejipanga vizuri. Tumeona kazi kubwa ambayo wanaifanya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata mikopo, na kuna wengine huwa wanakuwa wagumu sana kutoa mikopo kwa wananchi, lakini nyinyi mmeenda sambamba kabisa na maono ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutoa mikopo zaidi ya milioni 345,655,000 kwa zaidi ya wananchi wa wilaya ya Tanganyika, zaidi ya wananchi 500, wana kikundi 500, sio haba ndugu zangu wananchi wa Tanganyika.
Aidha, Mheshimiwa Homera amewataka wakina mama hao kujiunga na CHF iliyoboreshwa pamoja na kuchukua vitambulisho vya ujasiriamali vitakavyowezesha kufanya biashara ndani na nje ya wilaya ya Tanganyika, huku akiwaasa kurudisha mkopo kwa wakati ili kuwawezesha na wengine kupata mkopo.
Lakini pia niwaombe sana wana kikundi, wana vikundi kujiunga na CHF iliyoboreshwa. Ukishajiunga na CHF iliyoboreshwa, maana yake ni kwamba hata hawa watoto watakwenda kutibiwa kwa muda mwafaka na kwa tiba ambayo iliyo bora zaidi. Na serikali yetu ya awamu ya tano imeboresha upatikanaji wa dawa kutoka asilimia 21 mpaka zaidi ya asilimia 90. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa serikali ya awamu ya tano. Lakini pia mnafanya shughuli mbalimbali za biashara ikiwemo na kufanya biashara za ujasiriamali. Hivyo basi ni vyema wote mkawa na vitambulisho vya ujasiriamali. Ukiwa na kitambulisho chako unafanya shughuli zako, hakuna mtu yoyote atakayekuwa anaweza kukubugudhi wala kukusumbua wala kwenda kukusumbua kwamba kwa nini unauza hapa au unauza pale. Ukipata kitambulisho cha ujasiriamali utauza maeneo yote ya wilaya ya Tanganyika na nje ya wilaya ya Tanganyika. Asilimia kubwa kina mama hawana shida, na hata vijana na watu wenye ulemavu. Rudisheni, mkishapewa rudisheni ili tukopeshe wengine. Tumeelewana? Lakini ndio, ukikopeshwa rejesha, hapo haina riba hii.
Baadhi ya wanavikundi walioshiriki mafunzo hayo wameshukuru uongozi kwa kuwapatia mafunzo yaliyowajengea uwezo utakaowawezesha kujidhatiti katika shughuli zao na kuahidi kutekeleza yote waliofundishwa ikiwemo kurejesha mikopo kwa wakati.
Kwa jina naitwa Joseph James Fundi. Nampongeza Rais John Pombe Magufuli kwa kukumbuka makundi ya walemavu na hata wale wasio walemavu, na ninamwombea safari njema katika shughuli zake na maagizo ambayo tumekwisha kupewa na viongozi wetu, hasa mkuu wa mkoa, tukayatimize bila kusita.
Nashukuru sana afisa maendeleo ya jamii kata ya Tanganyika kwa kufanya kazi nzuri sana, pia uhamasishaji mzuri sana. Wametuhamasisha tufanye mambo makubwa, na kwa temu hii najua tutafanya mambo makubwa pale tutakapokuwa tumewezeshwa, maana tumepewa maarifa mengi. Na pia nipende kushukuru kwa semina iliyokuwa imeshapita, namna ya ujasiriamali, namna gani tufanye kazi vizuri tutakapokuwa tumepata hela.
Na kwamba niongelee swala la kuchelewa kurejesha mikopo. Kweli tunachelewa kurejesha mikopo, lakini tunaomba halmashauri yetu ijaribu kuwa inatutembelea mara kwa mara, kwa sababu si sababu kwamba tunachelewa labda kwa makusudi na kadhalika. Huenda kuna vitu vinavyosababisha kuchelewa kurejesha ile mikopo. Lakini kufikia sasa tunapata mafunzo mazuri, tunabeba mafunzo yetu haya, lakini pia tutakapofika tunaahidi kurejesha mikopo kwa wakati na bila kuchelewesha kabisa. Na adhabu kama zipo kweli za kuchelewesha mikopo, basi tuna haki ya kupokea adhabu zile endapo tutachelewesha mikopo kwa uzembe ambao hauna sababu.
Sisi tunatoa mikopo kwa kina mama, sisi tunatoa mikopo kwa vijana, sisi tunatoa mikopo kwa walemavu. Wape.
Kutoka katika ukumbi wa mikutano wa halmashauri ya wilaya ya Mpanda ulioko idara ya maji manispaa ya Mpanda mkoani hapa, kwa niaba ya mwenzangu mpiga picha Elias Mlugala, mimi ni Somu Katambo, Site TV.
Tukutane site, tukutane kazini.